Simba yashuka kafu huku Young Africans yenyewe ikipanda viwango barani Afrika. Simba Sport imeporomoka katika viwango vya ubora wa klabu barani Afrika vilivyotolewa na Confederation of African Football baada ya kuwa na msimu mgumu wa michuano ya kimataifa msimu 2025-2026. Kwa mujibu wa viwango hivyo vipya vilivyotolewa baada ya kukamilika kwa nusu fainali za michuano ya CAF, Simba Sport imeshika nafasi ya 11 ikiwa na pointi 38 ikishuka kutoka nafasi ya tano iliyoshika mwaka 2025. Katika msimu huu wa CAF Champions League, Simba ilimaliza mkiani mwa kundi D ikiwa nyuma ya Stade Malien, Esperance de Tunis na Petro de Luanda Atletico. Wakati Simba ikishuka, Young Africans Sport Club yenyewe imeendelea kupanda hadi nafasi ya 12 ikiwa na pointi 35 ikizipita klabu kama Wydad Casablanca, ASEC Mimosas, Orlando Pirates na TP Mazembe. Kwa upande wa Tanzania, Azam FC imepanda hadi nafasi ya 38 sambamba na Singida Black Stars baada ya kufanya vizuri katika CAF Confederation Cup msimu huu. Katika nafasi za juu, Mamelodi Sundowns wanaongoza viwango hivyo huku wakitinga fainali ya CAF Champions League dhidi ya AS FAR Rabat. Kwa upande wa CAF Confederation Cup, USM Alger na Zamalek Sport Club zimefuzu fainali. Simba Sport katika vipindi vya miaka 5 iliyopita imefanikiwa kufika robo fainali mara tatu, huku msimu uliopita ikifika fainali ya CAF Confederation Cup chini ya kocha Fadlu Davids ambaye kwa sasa anaifundisha Raja Casablanca. Kwa upande wa Young Africans iliwahi kufika fainali ya CAF Confederation Cup msimu 2022 2023 chini ya kocha Nasri Nabi, lakini kupoteza dhidi ya USM Alger. Na hivi ndivyo ambavyo tunazungumzia mabadiliko makubwa kwenye viwango vya klabu barani Afrika chini ya CAF, ambapo mambo yameanza kubadilika kwa kasi kubwa, huku klabu ya Young Africans maarufu kama Yanga yenyewe imeendelea kuonyesha ukuaji mkubwa kimataifa baada ya kupanda hadi nafasi ya 12 kwenye orodha ya vilabu bora Afrika. Hii ni hatua kubwa sana ikizingatiwa historia yao ya hivi karibuni kwenye mashindano ya CAF, hususan kufika hatua za juu na kuonyesha ushindani wa kweli dhidi ya vilabu vikubwa. Kupanda huku kwa Young Africans kunachangiwa na mambo kadhaa. Kwanza, uwekezaji mzuri wa kikosi, utulivu wa benchi la ufundi, matokeo mazuri kwenye michuano ya CAF kama Confederation Cup na Champions League, na zaidi kuongezeka kwa uzoefu wa kimataifa kwa wachezaji. Kwa upande mwingine, hali imekuwa tofauti kwa Simba Sport Club hiyo ambayo kwa muda mrefu ilikuwa ikipeperusha bendera ya Tanzania barani Afrika, yenye ikishuka kutoka nafasi ya tano hadi nafasi ya 11. Kushuka huku kwa Simba Sport kunaweza kuelezeka kwa kutokupata matokeo mazuri kwenye mashindano ya CAF hivi karibuni, mabadiliko ya mara kwa mara ya kivikosi na benchi la ufundi, kushindwa kufika hatua za juu kama ilivyokuwa msimu uliopita. Hii inaonyesha wazi kuwa ushindani ndani ya Afrika unaongezeka na hakuna nafasi ya kubweteka. Timu zinahitaji consistency, mipango ya muda mrefu na uwekezaji sahihi ili kubaki juu. Kwa sasa Tanzania inaendelea kung'ara kupitia vilabu hivi viwili vikubwa, lakini swali linabaki, je, Yanga itaendelea kupanda hadi top 10 na Simba itaweza kurejea kwenye nafasi zake za juu? Haya ndiyo maswali ambayo muda pekee utaweza kujibu. Na ndivyo mpira ambavyo unataka, leo juu, leo juu, leo chini na kesho ni mwingine. Young Africans wanapanda kwa kasi, Simba wanapambana kurudi, vita bado haijaisha. Sasa wewe kama shabiki unasimama upande gani? Yanga wanaendelea kupaa au Simba wanarudi kwa kishindo? Toa maoni yako hapa chini, like, share na follow ili usikose mjadala mkali kama huu. Mpira ni burudani, lakini hapa ni vita ya heshima. Asante kwa kuwa nami Lizzy wa Spoti. Ni sapoti kwa kugonga likes, kushare kwa marafiki zako, na muhimu zaidi subscribe channel ya Malkia wa Soka ili usipitwe na vitu vizuri zaidi vinavyokuja kwenye chaneli hii na kuletea burudani, uchambuzi na mazungumzo ya ukweli kabisa kama kijiweni vile. Hivyo hakikisha unawasha kengele ya notification ili kila video mpya ikitoka uwe wa kwanza kuiona. Na pia nataka kusikia kutoka kwako, niambie kwenye comments unaonaje kuhusu hichi nilichotoka kukizungumza. Una maoni gani au unataka nizungumzie nini kwenye taarifa inayofuata? Share maoni yako nami, sapoti yako ndio inafanya hii safari iendelee.
Kukamilika kwa 100%. Asante kwa kuwa sehemu ya familia hii ya Malkia wa Soka. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Queen Liz na chaneli hii ni Malkia wa Soka. Tukutane tena kwenye taarifa inayofuata.